Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na BRAC Maendeleo Tanzania wameandaa kikao cha tathmini ya utekelezaji wa mradi wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto pamoja na kujadili mbinu za uendeshaji, usimamizi na usajili wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana vya kijamii. Kikao hicho muhimu kilichofanyika tarehe 24 na 25 Julai 2025 katika ukumbi wa ofisi za BRAC Maendeleo Tanzania zilizopo Mwenge, Dar es Salaam na kuhudhuriwa na maafisa ustawi wa jamii kutoka mikoa ya Pwani, Dar es Salaam, Tabora, Mwanza na Mbeya, wawakilishi toka ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu na mashirika yanayoratibu shughuli za MAM ya CIC na TACDEM. Na kabla ya kukaliwa kikao hiki muhimu siku ya kwanza ya tarehe 24, washiriki walifanya ziara ya kutembelea baadhi ya vituo vya kulelea watoto wadogo mchana vya kijamii vilivyopo Pwani na Dar es Salaam.
Nyama ya ng'ombe, nyama ya sungura, nyama ya kuku, nyama ya simba. Ah, sio nyama. Wow. Na mimi nakuwa nasoma kama nyie. Kwani nyie mnasoma? Ah. Moja, mbili, hiyo hapo. Hiyo ni ngapi? Tatu, alafu nne,
5, 6, 7, 8, 9, 10.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Ziara hii ililenga kujifunza kwa vitendo kuhusu hali halisi ya huduma zitolewazo kwenye vituo vya kulelea watoto wadogo mchana vya kijamii, changamoto zinazowakabili watoa huduma na mafanikio yaliyopatikana kupitia mradi huu wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto.
Hivi vituo ni muhimu vikiendelea kuanzishwa katika kila mkoa, kila mtaa, kila kata, kwa maana vitakwenda kupunguza tatizo la watoto kuwepo mtaani kipindi ambako wazazi wamekwenda kutafuta au kujihusisha na shughuli za rasilimali fedha. Kwa hiyo hii inasaidia kwa sababu watoto wanapata sehemu salama ya kujifunza kwa kuimba, kucheza na kulala, kwa maana ndio dhana nzima ya vituo vya kulelea watoto wadogo mchana.
Nilianza na watoto watano na sasa nimefikisha watoto 80. Kwa kweli ninaishukuru sana BRAC Maendeleo na serikali kwa ujumla kwa namna ambavyo wamenisapoti kutoka kwenye hatua ambayo nilikuwa hata hivi ambavyo nilipo.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Baada ya ziara hiyo, washiriki walirudi kwenye kikao cha tathmini ambapo walijadili kwa kina yale yote waliokutana nayo, kubadilishana uzoefu, wakatathmini mafanikio na changamoto na hatimaye wakaweka maazimio ya pamoja.
Tunataka na tunahitaji mwende ku scale up ili tuwe na vituo vingi. Nimeona mikoa mbalimbali wanawasha. Nyamara huko naona anafanya vikao na ile sekta yote ya uviwada mpaka kule chini kwenye kata. Tunaenda mfano huo na tunaongeza. Nimeona Mwanza kule wanaainisha vituo vyao na mipango mbalimbali. Nimeona Bakusi yuko maeneo mbalimbali anafanya. Kwa kweli sijataja kwamba si kwamba wengine hamjafanya, lakini kwa ufupi nataka kusema kwamba tunawapongeza pia maafisa ustawi wa jamii, naomba mjipigie makofi.
Tunamhangaikia mtoto sio tu ili kwamba tuonekane tumefanya kazi nzuri, lakini ili maisha yetu ya baadaye uzeeni. Sasa hivi mimi ni kijana, yule mtoto baadaye atakuja kuwa kijana wakati mimi ni mzee. Kwa hiyo tusipomtengeneza leo, tujue maisha yetu yatakuja kuwa magumu, kwa sababu ndo tutamtegemea, ndo dereva wa kutuendesha wakati huo, ndo rais, ndo waziri, ndo nani. Sasa usipomwandaa vizuri huku utotoni, mambo yatakuja kuwa magumu.
Huyu mtoto tukimgawa kila mmoja akashukia kipande chake hatufiki. Ndio maana tukaona kwamba kuna umuhimu wa sisi kama wizara za kisekta Ambao tunamgusa mtoto, basi tufanye kazi kwa kushirikiana. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba tutaendelea, moto huu usizimike, tuendelee.
Akizungumza Kamishna Ustawi wa Jamii kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Nandera Muhando alikuwa na haya ya kusema.
Nia ya kufanya ziara hii ni kuweza kutathmini na kuangalia vituo hivi, lakini pia kujifunza aina mbalimbali za modeli za vituo hivi, namna ya uchangiaji, ushirikishwaji wa jamii pamoja na watoto, lakini na ushirikishwaji wa wazazi wenyewe. Na kitu kikubwa ambacho tumejifunza katika vituo hivi ni kwamba vituo vinachangiwa na jamii yenyewe, yaani wazazi wale wa wale watoto, katika gharama nafuu ambayo mzazi anaweza kuimudu, na wanaweza kuwekeza na kuajiri mlezi, lakini pia wapishi na kuendesha kwa ujumla ile shule. Lakini pia inawapatia kipato cha kuweza kukodi katika lile eneo ambalo lile eneo watoto wapo.
Naye Bwana Shabani Muali ambaye ni afisa ustawi wa jamii anayeratibu shughuli za MAM toka Ofisi ya Rais TAMISEMI Idara ya Afya, Ustawi wa Jamii na Lishe, baada ya maazimio ya kikao hiki alikuwa na haya ya kusema.
Tumekuwa na kikao kizuri cha siku mbili hapa BRAC Maendeleo kwa ajili ya kutathmini utekelezaji wa shughuli za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Na katika kikao hiki tumekuwa na maazimio kadhaa ambayo sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI tuna ahidi ya kwamba tutaenda kusimamia utekelezaji wa maazimio hayo katika ngazi ya mikoa na halmashauri. Kikao hiki kimeshirikisha pia waratibu na maafisa ustawi wa jamii wa mikoa na halmashauri kutoka mikoa ya Tabora, Mbeya, Dar es Salaam, Pwani na Mwanza ambao mradi huu unatekelezwa. Mradi ambao utatekelezwa kwa awamu ya pili ambayo ni mwaka 2025 mpaka 2030. Tuna imani ya kwamba watoto wetu wa jamii ya Kitanzania wataenda kupata huduma bora za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kupitia mradi huu wa uanzishaji wa vituo vya kulelea watoto wadogo wa mchana vya kijamii.
Na kwa upande wake Bi Scholastica Olomi ambaye ndiye mratibu wa mradi huu wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kutoka BRAC Maendeleo Tanzania, walioratibu kikao hiki kwa kushirikiana na wizara pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, alikuwa na haya ya kusema.
Tumekuja pamoja hapa kwa ajili ya kutafakari, lakini pia kufanya tathmini ya utekelezaji wa mradi wa maendeleo na makuzi ya watoto ambao unatekelezwa na BRAC tangu mwaka 2016. Washiriki wameweza kwenda kwenye kutembelea hivi vituo na wametembelea maeneo ya Dar es Salaam, Tegeta, wametembelea Pwani, Bagamoyo na kuona ni namna gani hivi vituo vinatoa zile huduma, ubora na ni wapi ambapo tunatakiwa kuboresha. Na tumepokea mapendekezo mengi yakiwemo kuboresha mazingira na kadhalika, kuhakikisha kwamba ni mazingira yanakuwa ni conducive kwa ajili ya mtoto kuweza kujifunza, lakini pia kuweza kufikia ule utimilifu wake. Na sisi kama shirika tunayachukua mapendekezo yote ambayo wameshare na sisi ili tuweze kutengeneza sasa kizazi kizuri, lakini pia kuwa na watoto ambao wanakuwa katika ule utimilifu ambao wanatakiwa.
Akizungumza afisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam Bwana Nyamara Elisha alikuwa na haya ya kusema.
Kikao chetu cha leo ni kikao ambacho tunakifanya kama tathmini katika mpango wetu huu wa uimarishaji wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ambapo wenzetu wa BRAC wameendelea kutusaidia hasa katika kuimarisha hivi vituo vya kijamii vya malezi ya watoto wadogo mchana. Na kimsingi tumejaribu kupita kuangalia na pamoja na mikoa mingine ambayo tunafanya nayo, lakini pia tumejikita kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam na kwa ajili ya kuona mfano wa utekelezaji wa programu hii lakini na uimarishaji wake katika maeneo yetu. Kila ambacho tumekiona kwa sehemu kubwa ni kwamba jamii ina uhitaji mkubwa wa vituo hivi, na tumegundua uwepo wa watoto wengi ambao wamekuwa wakibaki majumbani badala ya kwenda kwenye vituo hivi vya uchangamshi kutokana na ukubwa wa gharama. Lakini kwa sababu serikali imekuwa ikihimiza kila mtoto kupata fursa sawa na mtoto mwingine, basi serikali kwa kushirikiana na BRAC imeona uwezekano wa kuanzisha na kuimarisha vituo hivi ili angalau viweze kuwa ni msaada kwa ajili ya jamii zile ambazo zinashindwa kupata fedha kubwa ambazo vituo vile vya kulea watoto wadogo mchana vya kawaida vya binafsi Vinaweza kuwa vinaitoa kwa ajili ya watu kuwaleta watoto wao pale. Sasa tumejifunza hili kwa sababu tumeona wenzetu gharama zao ziko chini sana, ambazo karibu kila mzazi anaziweza, ikiwemo ile shilingi 1000 ya uji na chakula cha mchana, ambapo wazazi wanakuwa na amani, wanaenda kwenye shughuli zao, lakini wanajua watoto wamewaacha kwenye maeneo ambayo yako salama na maeneo ambayo yana ulinzi.
Na kwa upande wao, maafisa ustawi wa jamii wa mikoa walioshiriki kikao hiki muhimu walitoa maoni yao kutokana na tathmini waliojifunza na kubadilishana uzoefu.
Tunashukuru kwa kuweza kutukutanisha hapa katika kikao hiki ambacho ni muhimu sana kujadili, kufanya tathmini ya nini ambacho kimefanyika katika eneo hili muhimu la malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Nimefurahi sana kukutana na wenzangu kutoka mikoa mbalimbali ambako tutabadilishana mawazo katika siku hizi mbili na hatimaye tutaweza kwenda kuboresha huduma katika maeneo yetu ambayo tumetoka. Tumekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kujifunza juu ya uendeshaji wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana vya kijamii. Mkoa wa Mbeya tumeanza lakini kwa kidogo. Kwa hiyo tumekuja kujifunza zaidi namna ambavyo wenzetu wa Dar es Salaam wanaendesha vituo hivi.
Kwa mkoa wa Tabora pia tumeanza katika halmashauri ya wilaya manispaa Tabora na vituo 4, Igunga tunavyo 6 na Nzega, ambapo tayari sasa watoto wanapelekwa kwenye vile vituo wanalelewa. Lakini pia nitoe wito tu kwa wanajamii wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla, ikiwemo mkoa wangu wa Tabora, kwamba vituo hivi ni vya kijamii. Wewe kama ni mwanakijiji wa kijiji husika, unao ushawishi wa kwenda kwa mtendaji wako wa kata, mwambie kwenye mikoa mingine tayari wana hivi vituo vya kulelea watoto ngazi ya jamii. Tunaomba basi na sisi tujenge ili watoto wetu tuwapeleke kwenye hii sehemu ambapo wataweza kulelewa.
Vituo hivi vinasaidia wananchi ambao katika hali ya chini kabisa. Vituo vingi ambavyo vinasapoti watoto chini ya miaka 5 ni vituo binafsi ambavyo katika hali ya kawaida vingi tunajua kwamba watoto wanaokwenda kule ni kutoka kwenye familia zile za zenye uwezo wa juu, lakini vile vile uwezo wa kati. Lakini wananchi ambao wanakabiliwa na changamoto za kiuchumi, kwa maana hali ya chini kabisa, wenye kipato kile cha chini, imekuwa ni changamoto kwao kuweza kupeleka watoto katika vituo ambavyo ni vya binafsi.
Kwa pamoja, serikali na wadau wanajenga msingi imara, kwani wamepata mwanga mpya wa kuboresha huduma za MAM kwa mustakabali bora wa mtoto wa Tanzania, kwa kuwa malezi bora ni msingi imara wa taifa bora.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.